Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pamela Geoffrey, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mama wa watoto wawili na nimeolewa.
Amen.
Ushuhuda wangu unaenda kama ifuatavyo. Nilifika hapa kanisani kwa mwongozo wa Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti. Usiku nilikuwa silali kuanzia 2020 hadi mwezi wa 4 nilipojiunga tarehe 16 nilikuja hapa Jumapili baada ya Pasaka. Nilikuwa usiku ni kama na experience kuna jeshi linakuja na mwili wote unaanza unakuwa unakosa nguvu kuanzia kwenye mikono, miguu, na nakuwa natetemeka sana, yani kama dhoruba. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye maombi nikiitia damu ya Yesu, na katika kipindi hicho nilikuwa yani nilifika sasa kipindi nikawa nimeshika Biblia, nasoma Biblia vifungu Zaburi, maana dharuba ilikuwa inatokea wakati wowote. Kwa hiyo nikawa nateseka sana kwenye ile hali, lakini Mungu akaniongoza kufika hapa. Na siku hiyo nafika hapa tarehe 16, neno nililopokea kutoka madhabahuni, sawa, nilikuja kwa kuchelewa, maana Mungu alivyonielekeza nilikuwa nimeamka sina pa kwenda kusali, nikamwambia Mungu nitaenda wapi? Baadaye ndo ikaja taswira ya mtumishi, sawa, nishamwona kwenye TV kipindi cha nyuma. Nikampigia mwalimu mwingine ambaye alikuwa anapafahamu hapa, akanielekeza. Nikamwambia mbona nimechelewa sana na natoka Mushono. Akaniambia wewe nenda tu. Nilifika kwenye saa 5 mtumishi amesimama. Kwa hiyo naingia tu, mtumishi akawa anafundisha neno linasema kila pando ambalo Mungu hajalipanda litang'olewa. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza neno, Mungu ile siku alinifungua, na kuanzia wakati huo nikawa nalala kabisa.
Amen. She gave glory to God. She was freed from a spirit of death.
Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu kwa amani kwenye ndoa. Sasa hivi vitu ni kama viliendana. Mara kwanza ilienda kwenye magonjwa, nikawa naumwa kichwa sana. Lakini ni baada ya nilipoolewa, baada ya kujifungua mtoto, baada ya miaka 3 ya ndoa, vita vilianza kwenye ndoa mimi na mume wangu. Kwa hiyo ikawa hakuna mahusiano kwenye ndoa. Kwa hiyo niliona ni jambo la kawaida, lakini hali ilizidi kuwa mbaya sana. Ikaja kana niletea mawazo, nikawa silali usiku, kichwa kinaniuma sana. Sasa baada ya kufika hapa tu nikaanza kupata amani kwenye ndoa, na mpaka sasa hivi tupo na tunaendelea kuishi. Mungu anaendelea kutuimarisha siku hadi siku. Haikuwa rahisi, ni ushuhuda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Na ushuhuda wa mwisho, mtoto wangu wa kwanza alikuwa anasumbuliwa na roho ya kukojoa kitandani. Kwa hata ukimwamsha, tunaikiana ratiba. Ukimwamsha saa 8, yani kama umepanga kumwamsha ukawa umemwamsha ameshakojoa. Yani mnaikiana ratiba lakini anakojoa. Lakini tangia tumefika hapa hiyo aibu imeondoka na hakojoi tena.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu aliyekutendea, Mungu akubariki sana.
God bless. God bless you.
Na mauti isipate nafasi juu yako.
And death won't have opportunity upon your life.
Ndoa yako ikawe ya amani na furaha, na familia yenu pia.
And your marriage will be happily and peaceful.
Na kubariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless you in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.